الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira, ayuha alahbabu fillah, ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ayuha alahbabu fillah, sisi ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni umma bora. Mwanzo kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekuumba wewe ni mwanadamu, hukuumbwa ni mnyama. Walaqad karramna bani Adam. Baada kukuumba kwamba wewe ni mwanadamu, wanadamu hawako sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa zawadi kubwa sana ya kalima ya la ilaha illa Allah. Kuna mwenzako hivi sasa hufa na haamini hata kwamba Mungu yuko, wala hakubali, hayuko, mambo huenda peke yake. Hivi sasa roho mtoka, hamkubali Mungu. Wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kalima ya la ilaha illa Allah, wallahi huwezi kununua kwa mamilioni, wala haiuzi kwa mamilioni. Ni neema tu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na baada kwamba amekupa zawadi kama hizo, ndugu yangu, kuna wale walopewa hawaitumii. Ni kama mtu ana dhahabu ama ana diamond, anaona ni sawa sawa na jiwe. Mtu ana kalima ya la ilaha illa Allah, ni Muislamu na bado hamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, nyumbani hakusaliwi, alfajiri watu hawaamki, mtu hata hashtuki kwamba nyumbani kwake hata kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya ni Muislamu na waswali swala zako na waswali kwa jamaa na nyumbani watu wanaswali na pia na tahajjudi waongeza na pia sunna wazifanya, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwamba sisi tumechaguliwa kuwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni utukufu kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua akakufanya mmoja kwenye wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam. Sasa ya alahbabu fillah, na neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ni neema ya Qur'ani, kututumiliza huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuambia kwamba mukimfuata huyu ni peponi, na mukikifuata hichi kitabu munafaulu hapa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekuwa amekataa neema zote hizo za pepo, kwamba hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna kufa, hakuna umaskini, hakuna daktari, hakuna dawa, hakuna kukosa mke wako na yote. Kuna wengine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam watakataa. Kuna option mbili tu, kuna mazuri yote hayo, kuna na moto. Anasema watachagua kwenda motoni. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yaba ya Rasulullah, mazuri yote hayo kweli mtu mwenye akili zake anaweza kukataa? Ni nani atakuwa amekataa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi, kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake na mafundisho yangu, dakhala aljanna. Wa man asani faqad aba, atakaye kuniasi mimi atakuwa huyo amekataa mazuri yote, amechagua kumfuata shetani na kwenda motoni, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuuliza, atakuja kutukumbusha wale ambao wamemkataa wakafuata shetani. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan.
Innahu lakum aduwwun mubin. Iko siku ya Kiyama atatukumbusha. Je, sijawatahadharisha, sijawajulisha musimuabudu shetani? Sasa utaona moja kwa moja kwamba ibada kuna sampuli mbili, kuna ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ibada ya kumwabudu shetani. Wewe pale unaposikia madini akiita alfajiri akisema as-salatu khairun minan nawm, ukiamka kwenda umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ukikataa pale ni kama shetani nayo kwambia an-naumu khairun min as-salat, usingizi ndio raha, ongeza dakika 5, ongeza tena 5 nyingine, ongeza tena kwenye simu ukiweka snooze kidogo, 5 more minutes, 5 more minutes, atakuwa ushamfuata shetani. Hasa ya alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda ametutumiliza Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amempa Qur'ani tukufu. Hasa ni kujua utukufu wa Qur'ani leo tutauzungumzia insha Allah taala, na haki gani za Qur'ani. Qur'ani na haki na sisi yatakana tuichunge vizuri, tukukumbushana tu insha Allah taala. Ya alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha hichi kitabu Qur'ani ni kitukufu. Mwanzo kabisa ni maneno yake Jalla Jalalu. Ndio wanazuoni anatuambia ukitaka kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala ingia kwenye sala, utakuwa wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Wewe ukisema ihdina sirata almustaqim, tuongoze na sisi njia iliyonyoka kutupeleka peponi, wazungumza na nani? Wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala azungumze na wewe, fungua Qur'ani. Anapokuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, nani yozungumza na wewe? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza na wewe, fungua Qur'ani. Sasa hii ni Qur'ani kuonyesha utukufu wake, mwanzo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu imepewa Sayyidina Jibril ambaye ni sayyidul malaika kumteremshia sayyidul bashar Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada kwamba ni maneno ya Allah, malaika mtukufu Sayyidina Jibril akamweletea kiumbe kitukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala pia usiku ulioteremka Qur'ani ikawa na baraka. Manake kitu chochote kilofunganishwa na Qur'ani kina baraka. Usiku Allah subhanahu wa ta'ala ulioteremsha Qur'ani akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Utaona usiku mwenyewe ulioteremshwa Qur'ani umetukuka. Songea mbele, Qur'ani imeteremshwa wapi? Imeteremshwa mji wa Maka. Mji wa Maka umetukuka kabisa. Utaona leo swala moja, ndugu yangu, na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala, swala moja ya kusali kwenye haram ni moja kwa 100,000. Wajua maana ya 100,000 ndugu yangu? Swala 100,000 ni wewe uswali hapa miaka 55 baada mwenzako ameswali swala alfajiri. Kule ameswali swala alfajiri, wewe swali miaka 55 upate fadhila kama zake. Akishaongeza ya dhuhuri, wewe swali mpaka ufikishe umri wa miaka 110, hutopata kufikisha thawabu kama zake akimaliza siku mzima. Angalia utukufu wa Qur'ani. Imeteremshwa mji wa Maka, mji wa Maka pia imekuwa ni mji mtukufu. Alafu imeteremshiwa umma bora, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utaona ndugu zangu, kila kilofungana na Qur'ani kimekuwa ni kitukufu. Nawe Qur'ani mtu aliyoibeba ndani ya moyo wake akaihifadhi ni mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Qur'ani ni ile ile ndugu zangu. Kuna mtu alhamdulillah, wewe umebahatika, umezaliwa ndani ya nyumba ya Kiislamu kutoka udogoni, wewe unaona umesoma Qur'ani mpaka uko mtu mzima na nini. Lakini la kusikitisha ndugu yangu, kuna mtu aliyozaliwa Amerika na ana miaka 70 leo amesilimu, baada ya miaka 5 atafanya bidii aisome, afundishwe, apate kuielewa, anaisoma na inaielewa. Wewe mtu miaka 50, 60, 70 waswali na Qur'ani imeanziwa nyumbani kwenu, wasoma suratul Fatiha na huielewi. Huyo aliosilimu huyo, na ataichukua aitumie na aende itangaze ile Qur'ani. Wewe kuliko kuitangaza huku kukisaliwa huelewi hata maana yake. Hiyo ndio kusitisha. Ni muhimu sana Qur'ani ikiingia kwenye nyumba, nyumba huingia ina baraka.
Ukiwafundisha watoto, watoto wana baraka. Macho yako yakisoma, macho yanapata nuru za Qur'ani. Masikio yakisikiza yanapata nuru za Qur'ani. Moyo ukizingatia unapata nuru za Qur'ani. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwenye khasais za Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitabun mubarak. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa hadha kitabun mubarakun, ni kitabu kilojaa baraka. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, fuateni, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukifuata hakika mtafaulu hapa duniani na akhera. Lau tukishikana na Qur'ani tukafuata, hapa yanatuamrisha hivi tufanye, hapa inatukataza tusifanye, basi la'allakum turhamun, hakika mtapata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuingia peponi tunataka rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ya alahbabu fillah, min khasais alquran, pia moja kwenye mambo muhimu ya khasais za Qur'ani ni kwamba innahu hidayatun lilbashari jami'an, inaongoza watu. Qur'ani alhamdulillah ni hidaya, ina hidaya mwenye kushikana nayo. Alhamdulillah, wengi leo watu vita vya Gaza, vita vya wapi, Islamu hupigwa, hufanywa kila kitu. Wazungu waliokishika kile Qur'ani walioishika, tumekwenda uzunguni, twatembea kwenye dawa zetu, watu wanaingia kwenye dini afwajan, grupu grupu, watu wanaingia huku watukanwa huku ndiyo siku zote ndugu yangu ujue kaida tulopewa, ukiona mtu ama mti unapigwa na majiwe, ujue ule mti una matunda. Mti wowote hivi hivi ukipata mtu anapiga tu jiwe, mti anapiga, ikiwa hauna chochote ni mjinga yule. Lakini mti ufanya nini? Unapigwa, unakuteremshia apple, piga tena banana, piga tena embe, haupigani na wewe. Akhlaqi mzuri tu Muislamu hivyo hivyo, wacha upigane na Uislamu wafanye, lakini Uislamu na Qur'ani imehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona watu media wanatumia kila njia, wanatumia kila mbinu kuharibu Uislamu, kuiharibu Qur'ani, lakini unaona watu wanazidi. Ndio moja kwenye safari, na tumeona watu, moja anasema ni mtu wa kanisa, akaambia nyinyi hawa Waislamu waliokuja nchi zetu, sisi nyinyi wakubwa hatuna haja na nyinyi, tunataka hawa wadogo wadogo tuwa program vizuri wafuate mila yetu. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika mpaka ufuate njia zao na nyayo zao. Sasa akamwambia hakuna shida, nyinyi jaribuni njia zote na mbinu zote kutuharibia hawa watoto, na sisi tutawarakibisha kuwasilimisha wakubwa, ndio watakuja kuangalia hawa watoto. Nyinyi tunatakia shari, sisi Uislamu unatufundisha kutakia watu khairi. Alhamdulillah, na watu huingia kwenye dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kukisifu kitabu chake anasema yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, dhulumati shirk ila an-nur. Inaingiza mtu anashikamana na Qur'ani, min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim, inaongoza njia iliyonyoka inayokupeleka kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye khasais na utukufu wa Qur'ani ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya Qur'ani ameteremsha vitabu vingine. Kuna Taurat ameteremshiwa Nabiyullahi Musa, kuna Zabur iliyoteremshiwa Nabiyullahi Ayub, kuna na Injil aliyoteremshiwa Nabiyullahi Isa, sio ama Yesu, na kuna na Qur'ani aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye vitabu zote promise peke yake kwamba nitaihifadhi ni Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, vingine vimebadilishwa, vikaongezwa, vikapunguzwa, vikafanywa zote, lakini Qur'ani mwenyewe akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ni sisi tutaihifadhi. Wangapi waliosema tumefanya mbinu zote wa kuiharibu Qur'ani? Unavyofanya utaiona tu hichi kitabu kinapelekwa sina hawa Waislamu ambao wenyewe hawakushikana, kinapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake amekisahalisha sana wenye kutaka kukihifadhi. Mtu utapata mtoto miaka 7 amekimaliza Qur'ani mzima. Nionyeshe mtoto miaka 7 aliohifadhi Bible ama Zabur. Wala hatusemi na tunaamini vitabu zote. Muislamu si Muislamu kamili mpaka uamini zote za Allah subhanahu wa ta'ala bila kubadilishwa. Lakini hasa utaona kijana mtoto miaka 7, miaka 10 ndio wakawa kwenye mkao walokaa kutaka kuharibu Uislamu. Tufanye vipi kuumaliza Uislamu? Mmoja akatoa maoni akasema tukusanye Qur'ani as much as possible tuzichome ndio tutazimaliza, tutamaliza Uislamu. Mwingine akamwambia mjinga, kuna watu karibu milioni 100 duniani waliohifadhi Qur'ani. Leo ukachoma, kesho utaandika kamili bila shida. Duniani zaidi watu milioni 100. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala, moja kwenye mbinu ama asbab za kuhifadhi Qur'ani akaisahilisha sana, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Tumeisahilisha kuikumbuka, tumeisahilisha kuihifadhi. Wako wenye kuitaka kuichukua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya sahali. Ayuha alahbabu fillah. Lingine ayuha alahbabu fillah, moja kwenye maajabu na khasais ya Qur'ani ni kitabun mutajaddidun, ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinaokwenda na kila zama, hakiwezi kupitwa na wakati, kwamba hichi kimepitwa na wakati, sasa tuko 2024. Hakiwezi. Qur'ani kila ukienda ndio utapata maajabu mengine zaidi. Kila ukienda unakiona ni brand new, ni kama kimeteremshwa sasa. Wangapi ma scientists wanaona maajabu, wanafanya madiscovery na wanaambiwa hichi, haya mambo unayosema wewe ni yametajwa kwenye Qur'ani kabla miaka 1000. Moja alikuwa ni Mjamani, sijui ni wapi, amefanya huko mbele mbele, mwanzo mwanzo wa mameli na nini, akaenda akaona bahari na mto unakutana, hapa maji tamu, hapa ni ya chumvi. Discovery ameandika na nini. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja haya kwenye Qur'ani kitambo sana, marajal bahraini yaltaqiyan fihima bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ndio haya hayasema it is impossible. Vifaa vilikuwa vinatakikana kwa wakati huyo na nini, haitowezekana mtu tu hajue, na kama mkinionyesha kweli kwenye Qur'ani basi huyo ni mtumi wa haki na taslimu on spot. Alipoonyeshwa moja kwa moja akasilimu. Na si hayo tu, ni mengi na mengi, ma scientists daily wanafanya discoveries, na kila akijiona amediscover jambo kwamba nini, anaambiwa hii imetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kitambo kwenye Qur'ani. Sasa ni kitabu moja kwenye maajabu, hakipitiwi na wakati. After 5000 years wa dunia ikiendelea, Qur'ani itakuwa bado iko up to date kabisa. Ndio moja akamwambia, nyinyi Qur'ani si mnasema kila kitu kiko ndani ya Qur'ani, kila kitu kimetajwa ndani ya Qur'ani. Hebu nieleze, mimi nataka kujua unga huyu ni kuuchukua huyu inatoka mikate mingapi? Nionyeshe kwenye Qur'ani. Akamwambia very simple, ngojea mara moja. Chukua simu, akipiga simu akauliza na kuuliza unga inatoka kiasi gani? Akamwambia si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, Allah ameamrisha hivi kwamba mkiwa hamujui fasalu ahla dhikri in kuntum, kiwa hamujui uliza, utapata ansa pale pale. Sema ansa si ni hivi, sema Qur'ani imesema. Ikiwa wewe hujui, kuna mwenzako anayejua, muulize, utapata ansa kamili up to date. Hasa muhimu ayu alahbabu fillah. Lingine, Qur'ani tukufu ayu alahbabu fillah, tushikane tufungane nayo, ni shifaun li jamii al-amrad, maradhi yote, maradhi sampuli zote Qur'ani lau ukafungana nayo ukaamini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nunazzilu min alqur'ani ma fihi shifaa'un wa rahma, teremsha Qur'ani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametia shifa kwa mwenye kuamini, mwenye kushikana nayo. Ana inda dhanni abdi bi, maradhi hayo yanaletwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukafungana na kitabu chake ukainua mikono, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kwenye Qur'ani hiyo hiyo, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maradhi, mtu ameniamini kwamba amesimama mbele zangu kwa kupitia kitabu changu na uwezo kuondoa, ondoka, Fayakun. Kwenye Qurani hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwambia inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kila chochote anakiweza Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa maradhi mangapi watu husomewa Qurani, mtu amepata maradhi hivi, mtu amepata maradhi wasiwasi, mtu hapati usingizi, mtoto ana hivi, ameingiliwa na mashetani, yani husomewa Qurani, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akampa shifa. Allah subhanahu wa ta'ala akampa shifa. Kuna wangapi? Wewe nenda, daktari anamwona mtu maradhi hivi, akamwambia wewe maximum 1 month you will not survive, mwezi mmoja wewe wanakwenda. Amefunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, amemtawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfini, aliyosema kwenye Qur'ani ni yeye kwamba mimi nikiwa mgonjwa anayoleta shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaamini, akaleta watu wamsomee Qur'ani, wamsomee, wakimsomea na kumsomea. Baada ya miezi mitatu kaenda kuangaliwa, ambayo waonekana yale maradhi hayako. Si maajabu alioleta maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofunganisha moyo wako na Allah ukaipitia upitia kwa kitabu chake, kuondoa si makubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ya alahbabu fillah, hasa Qur'ani tumeeleza utukufu wake kwamba imeteremshwa na Sayyidina Jibril ambaye ni mtukufu, kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mji wa Maka ambao ni mtukufu, siku mwezi wenyewe ulioteremshwa Qur'ani imekuwa mwezi mtukufu, mwezi Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, si sawa sawa kama miezi mingine. Sasa ya alahbabu fillah, Qur'ani ina haki na sisi kuna haki muhimu ambazo lazima tuzitekeleze, tuwe tumeipa Qur'ani haki yake. Haki ya kwanza ni kwamba al-imanu bihi, kuiamini Qur'ani kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kwamba alioteremshiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ajabu ya Qur'ani, miaka yote yaliyopita 1000 na hata harufu moja haikubadilishwa. Moja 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 ambaye ilikuwa si Muislamu anasema mimi nimechanganyikiwa, dini zimekuwa nyingi, nataka kusilimu, lakini mimi ni writer, naandika, lazima nifanye experiment mwenyewe, sitaki kuambiwa na shekhe wala padri wala fulani, nataka kufanya experiment mwenyewe nione kwamba ni ipi ndio sawa na haki. Moja kwa moja akachukua Bible, akachukua akaongeza maneno, akapunguza mengine, akaandika vizuri, akaenda kwenye kanisa akamwambia yule, mimi nataka hichi kitabu nimezipublish kadhaa, uza hapa, wewe utapata commission na mimi nitachukua. Yule akachukua, zinauzika vizuri, naangalia tu, peleleza. Akienda kwa Myahudi akafanya hivyo hivyo, akachukua Torah akabadilisha, tia maneno, ni writer, ameandika maneno vizuri nini kila kitu, akabadilisha, tia hichi, badilisha maneno yake tu, akamwambia uza, wewe utapata faida na mimi. Alafu ya tatu akaja kwenye Qur'an, akaja abadilisha, akamwambia shekhe, mimi ukileta hii Qur'an nimebadilisha, mpunguza, nimezidisha, uiuze na nini? Anaambia utamalizwa wewe, nitamalizwa na mimi. Hichi kitabu kimehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni urongo kwamba wewe ati kitakwenda, wenyewe amekihifadhi, si moja wala wawili. Wengine wale hata ukamwambia mtu penye hakukuhifadhi. Kuna Bible ya Germany, kuna Bible ya America, kuna Bible ya UK, kuna Bible sampuli mbalimbali nyingi sana. Lakini Bible aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabiiullah Isa ni moja tu. Hakuna hata siku moja, hakuna siku ati Bible imeteremshwa Amerika, wala mtumi fulani ametumilizwa alikuwa ni Amerika, ama alikuwa Germany, ama alikuwa ni UK. Hapo alipoona kwamba Qur'ani na hivi, moja kwa moja akawa amesilimu, alhamdulillah, amepata nuru za Allah subhanahu wa ta'ala, akajua kwamba hichi kitabu kimehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha na kutueleza kwamba Qur'ani haki yake ni tuiamini, akasema ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, yazungumza na waumini. Akisema ya ayyuhalladhina kafaru ni makafiri, wewe kuhusu. Akisema ya ayyuhannas, enyi watu Waislamu na makafiri. Hasa anasema anaposema ya ayyuhalladhina amanu, fungua, tega sikio lako vizuri, kuna jambo ama anakuamrisha ama anakukataza. Ukiona kwenye Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, kaa vizuri usikize, kuna jambo Allah subhanahu wa ta'ala yakuamrisha ama yakukataza. Hapa anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi, Kuonyesha haki ya Qur'ani ni kuamini, tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, tumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal kitabi alladhi nuzila ala rasulihi, na kitabu cha Qur'ani kiloteremshiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye haki ya Qur'ani ya alhababu fillah ni kuamini bila shaka kabisa kwamba ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilohifadhiwa na watu, kilohifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa majukumu yale mitume kuhifadhi kitabu chake wala malaika, yeye mwenyewe inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ni sisi tutakuwa tutakihifadhi. Nyingine ya alahbabu fillah, haki ya Qur'ani ni kuisoma, kuisoma Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani. Leo kuna manyumba, mama moja amechukua pesa akaenda akazificha ndani ya msahafu. Mtu anamwambia kwa nini ufanye hivi? Akaambia Waislamu mpaka Ramadhani ndio watafungua. Hapa ziko nini? Hapa nikificha ndani ya msahafu, huyu msahafu ndani ya hii nyumba haitodarwa mpaka Ramadhani. Qur'ani mara nyingine mpaka panda vumbi. Ndugu yangu, Qur'ani haki yake ni kusomwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi, musome Qur'ani, itakuja ikutetee, ikutake kupeleka peponi. Ya Rabbi, ni mimi nimemkosesha usiku kulala, nipe na mimi shifa nipeleke peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inapewa shifa ikupeleke peponi. Na nyingine mwenyewe anasema wenye kufanya biashara kupitia Qur'ani, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Wenye kufanya mambo haya matatu, innal ladhina yatluna kitaba Allah, wenye kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake wanazuoni wanasema ana al-laili wa atrafa an-nahar, mchana usiku wanaisoma Qur'ani, alafu wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kitulowapa wakatoa kwa siri ikiwa ni sadaka, kwa dhahiri ikiwa ni zaka. Anasema yarjuna tijaratan lan tabur, hawa wamefanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, biashara ambayo maisha yake itoleta hasara. Tukiwa tunafungana na Qur'ani inakuwa ni shifa, haki yake itakuwa umeipoteza ndugu yangu, ikiwa wewe huisomi Qur'ani, ikiwa wewe hujui kuisoma Qur'ani, umeipoteza haki yake, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ingine ya ahbabu fillah, Qur'ani ni kuitumia, alamalu bihi, si kwamba nimeisoma tu, unasoma kama newspaper. Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia ayuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waenda kutumia vipi? Moja kwenye mama anakuja kumlilia shekhe msikitini, anamwambia mimi bwana na shida, watoto wangu hawaamki alfajiri, nifanye nini? Akamwambia ndani ya nyumba yako kukatokea moto, utafanya nini? Asema nitawaamsha, wakikataa nitawavuta, wakikataa nitawatupa hata kwenye dirisha ni wasevu. Akamwambia huyo ni moto wa dunia, moto wa jahannam ni vipi? Kwa nini usisikitike na moto wa jahannam? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tutumie Qur'ani. Qur'ani si mujarrad ya newspaper, utapata thawabu kweli, lakini mwenye kuisoma Qur'ani haielewi hupata thawabu. Mwenye kuisoma Qur'ani akaielewa thawabu ni zaidi. Mwenye kusoma Qur'ani anaielewa anaitumia thawabu ni zaidi. Mwenye kusoma Qur'ani akaielewa akaitumia akafundisha ni zaidi. Sasa ya alahbabu fillah, na kila ukisonga mbele Qur'ani utaona utukufu wake. Kumalizia, Qur'ani inakufanya mtu bora mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu kwa macho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wewe uko kaburini kwako leo, sisi hapa sote tutasali, tutasoma suratul Fatiha. Kuna siku tulikuwa hatujui alif b, kuna walimu wetu wote watapata zile thawabu ila yaumil qiyama. Wewe utafundisha mtu na mwingine atafundisha mtu na mwingine, hapa dunia mzima watu huo wanachota ni sadaka jaria. Kumalizia, ayu ahbabu fillah, haki ya Qur'ani ni kuitadabbar, kuielewa. Leo wengi hatuielewi Qur'ani, tunaisoma hatuielewi Qur'ani, hukuipa haki yake. Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia wewe.
Wewe ambaye waifungua huielewi, Mtume ametumilizwa akapigwa na kila kitu, akawa wewe hata hufanyi bidii hata juzu moja ukaijua maana yake, ukija kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala utasema nini? Halafu nyingine, haki ya Qur'ani waambiwa ni kathratul istima'i alayhi ilayhi, kuisikiza sana Qur'ani. Huko uko busy na nini, washa Qur'ani kule kusikiza tu, yale masikio yako yanapata nuru, wapata thawabu moja kwa moja. Haki ya Qur'ani al-insatu inda simaihi, pale unaposikiza Qur'ani ni kunyamaza, ni muhimu sana. Lakini tumefanya ni kama kitu tu kwenye biashara zetu, tunawasha Qur'ani pale asubuhi, unafungua duka hapa, fanya biashara zako na nini, Qur'ani inawaka. Allah subhanahu wa ta'ala oda Qur'ani inaposomwa mambo mawili, idha qura al-Qur'an fastami'u lahu, sikizeni, wa ansitu, nyamazeni, la'allakum turhamun. Ndiyo mpaka kwenye swala wanazuoni wanatuambia, ukimaliza imamu akisoma Fatiha wewe nyamaza, akishamaliza wewe ndio usome haraka, alafu nyamaza, usisome sura, utakuwa hukufanya sunna. Hapa kwa soma Qur'ani, sikiza, nyamaza, zingatia. Idha qura al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Leo alhamdulillah sisi huasha sisi kwenye duka zetu, lakini watu huzungumza mabiashara, hata tuna habari na ile Qur'ani. Kwenye magari huasha, mke huzungumza, watu huteta, watoto kelele, Qur'ani yaenda. Ndio Qur'ani leo haikuwa ni shifa. Leo ndio watu hawaiamini, ndio watu tukisoma kama tukisomea haiwi dawa. Ndio mpaka mtu kumwambia usomee Qur'ani, basi Qur'ani si mwanzo niende nifanye hivi, lazima. Ayu alahbabu fillah, na kumaliza insha Allah taala, Qur'ani moja kwenye haki zake ni iltizamu aladabi ma'ahu ma'a alquran. Qur'ani lazima tuwe na adabu nayo, tuiheshimu, tuipende, wala huishiki Qur'ani hivi hivi. Hata ukiwa na janaba huishiki, la yamassuhu illa almutahharun. Uwe na tahara unapotaka kuisoma Qur'ani, utawadhi, ushike kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na udhu, ufunganishe moyo wako na Qur'ani, tutafaulu hapa duniani na akhira. Ayu alahbabu fillah, tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira ni kufungana na Qur'ani. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea na leo, lakini ya kushangaza wallahi, watu wanayosilimu ndio wanashikana nayo vizuri, leo ndio wanakwenda kuisambaza Qur'ani. Hapa kumalizia insha Allah taala, Zanzibar kuna mmoja Mswedish mzungu akaja akawa amefungua mahali, wakafungua kanisa, akawachukua mapasta, akawa anawalipa kutaka kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu wa kufuru watie kwenye kanisa. Anasema mambo yalonishangaza ni kwamba wenyewe niliokuwa nikidilao ni maskini, tumewaofa chakula, fees, watoto madawa, nyumba tunawapa. Ni kweli tunawapeleleza kuangalia, mchana wanakuja, usiku wanakwenda msikitini tena na njaa zao, na kule hakuna kitu, hakuna wenye kusaidia. Pengine anasema wanarudi kule. Anasema mpaka nimeshangazwa, ni vipi tunafanya ofa mambo yote na hauko hakuna chochote na wanakwenda kule. Anasema hivi mambo hayatoenda hivi. Nikasafiri kwenda zangu Sweden, nikafanya upelelezi kuiangalia kuna nini kwenye hichi kitabu Qur'ani. Sisi huambiwa ni dini ya terrorism, ni dini ya kuua, ni dini ya kufanya, ni hivi. Wacha nisome mwenyewe. Sema nikisoma kuangalia na kila kitu, nikisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja nikaenda msikitini, kasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nasema vile vile nilipokuwa mahali pale pale, nasema nimechukua ahdi, nilikuwa nikiwaharibu watu, kuonyesha watu mambo mabaya, nitakwenda kusilimisha watu. Nasema leo mimi nazunguka Afrika mzima kusilimisha, na nimewasilimisha wengi. Takbir. Ayuha alahbabu fillah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wenye kufungana na Qur'ani. Tuna shida, matatizo mbalimbali, insha Allah kupitia Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala atupe shifa waliokuwa majumbani, wenye maradhi, wenye shida, wenye haja zao, Allah subhanahu wa ta'ala tutulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.